Haleluya, mtu wa Mungu, ni wakati mwingine na saa nyingine Mungu amenipa neema nije niseme nawe. Leo niendelee na ufafanuzi na uchambuzi wa kitabu hiki cha Maisha Bila Tamaa ya Zinaa. Na leo itakuwa ni part 2, nayo anza kuchambua ndani ya hiki kitabu kumeandikwa nini, ufafanuzi wake na kilikuwa kina maana gani hasa. Juu kabisa kuna maandishi yaliyoandikwa, tambua kuwa mtu aliyeumbwa hakumtamani mtu wa jinsia tofauti kwa zinaa hata kidogo. Chini yake kuna maandishi yameandikwa, ukiona huwezi kuishi bila mke au mme au mchumba, yani bila kuwa na mahusiano na mtu wa jinsia tofauti, au unaweza ukaishi peke yako, ila ni kwa mapambano makali. Ujue wewe saikolojia yako imeharibiwa na taarifa za mzungu. Wewe mwenyewe uliumbwa peke yako ukiwa umekamilika pasipo mtu wa jinsia tofauti. Anza kuifanyisha mazoezi saikolojia yako, itazame sawasawa na ulivyoumbwa. Omba maombi yatakayosababisha Bwana atakase saikolojia yako. Soma Biblia, sikiliza mahubiri yanaongea asili yako, na uanze kutazama mambo kwa sura sahihi iliyotakiwa. Kupitia kitabu hiki nataka ujue kuwa uwe ni kijana, binti, mwanamke au mwanaume, umeolewa au hujaolewa, umeoa au haujaoa, ila kuishi bila tamaa ya zinaa inawezekana. Soma kitabu hiki kwa umakini, huku ukichukua hatua ya maamuzi moja kwa moja kuyaishi haya yaliyoandikwa kwenye kitabu hiki siku zote za kuishi kwako duniani. Kwa ujumla, huu ndio uwe mtindo wako mpya wa maisha, na ule wa kwanza uliokuacha na tamaa, achana nao milele. Nataka nikujulishe kwamba kitabu hiki kimekusudia kukuwekea lifestyle, mtindo wa maisha ambao utakusaidia kuishi juu ya dhambi ya zinaa yenyewe na hata tamaa ya zinaa, wewe kuchanganyikiwa na zinaa hakitakuwa tena kitu cha namna kama hiyo ambayo ulikuwa ukichanganyikiwa hivyo siku za mwanzo. Sasa ukifunua ukurasa unaofuata hapa kuna mwandishi tu Helbert Mlelwa, copyright 2022 hii, na namba za simu, kuna barua pepe. Toka hapo kuna maelezo mengine yanayohusiana na kitabu na uandishi wa kitabu. Nikusomee kidogo yaliyomo kwenye kitabu hiki. Ndani ya kitabu hiki kuna nini? Kimechambua nini? Kimeelezea nini? Najua kipande hiki ni cha muhimu sana, kwa sababu kama wewe unaona yaliyomo ndani ya kitabu hiki yanaweza kusaidia. Hapo unaweza ukajua kwamba okay, naweza nikapata vitu viwili vitatu vya kunivusha hatua fulani. Kwanza kuna utangulizi uko namba 3 ya Kirumi, na kuna maelezo ya mgawanyo wa kitabu uko namba 6 ya Kirumi. Baada hapo kuna sura ya kwanza ambayo inaelezea mtu aliyeumbwa hakutamani mtu wa jinsia tofauti kwa zinaa. Sura ya kwanza inaelezea asili ya mwanadamu, uungu wa mwanadamu, ukuu wa mwanadamu, namna ambavyo mwanadamu alikuwa ni kiumbe ambaye hakujaa tamaa kwa namna yoyote. Asili ya mwanadamu iko kwenye sura ya kwanza. Sura ya pili inaelezea chanzo cha tamaa ya zinaa. Tamaa ya zinaa ilitokea wapi? Yaani sura ya kwanza inaelezea mtu alikuwaje. Sura ya pili inaelezea alianzaje kuharibika. Chanzo cha tamaa ya zinaa ni taarifa mbaya ambazo uliziruhusu kuingia kwenye moyo, yani akili au ufahamu wako kwa njia ya kusikia au kuona, iwe ni kwa kujua au kutokujua, lakini hapo ndipo ambapo tamaa ilikuwa inaingilia. Ukikumbuka vizuri sana, inawezekana wewe wakati unakuwa mdogo ulikuwa uelewi chochote vya kuhusu zinaa, kuzini, ila kuna mahali ulifika watu walianza kufafanua sasa hicho cha zinaa au cha kuzini, wakawa na kichambua. Katika kukichambua na wewe mwenyewe ukaanza kuona ni kama ni kitu cha maana fulani hivi. Sura ya 3, kanuni za maisha ya kawaida zinazoweza kuzuia wazo la zinaa lisiingie au kusaidia kuondoa wazo la zinaa kwa mtu yoyote atakayezifuata. Kanuni hizi zipo kwa ajili ya kama wewe tayari unawazaga sana zinaa, ukianza kuziishi zitafanya zinaa lisiwe wazo tena ambalo linakuvuruga kichwa, unaliwaza muda mwingi. Lakini kama hujaanza bado kuwaza hayo, ukizifuata kanuni hizi hautakuja uwaze zinaa maisha yako yote. Ni kanuni za kawaida tu za maisha, hazizungumzii ibada, kumcha Mungu, maombi, sijui ulokole. Ni kanuni za kawaida tu. Kaa hapa, jitenge hapa, uwe mbali na yule, uwe karibu na yule, kuwa karibu na kile, ambazo hazihusiani na nguvu wala maajabu yoyote ya Mungu. Na ukizisoma hizi utagundua kuna watu wanaishi maisha haya wakiwa wafilisi wa kawaida, ila hawazini. Kwa nini hawazini? Kwa sababu zinaa, tamaa ya zinaa inaundwa, inatengenezwa na mazingira. Ukijitenga na mazingira yanayoipalilia na kuilea tamaa ya zinaa, unakuwa umejitenga na zinaa yenyewe. Sura 4, taarifa njema za kimungu na mazingira ya ibada sahihi ndio kiboko ya tamaa ya zinaa, kiwango cha kufuta hadi mzizi wa wazo la zinaa. Sasa kwa wewe ambaye tayari umeshaingia kwenye tamaa ya zinaa na inawezekana sasa umejaribu hizo kanuni za kawaida zimeshindikana, kiboko yake inakuwa ni taarifa njema, ambayo tukisema neno la Mungu ni habari njema, linakuja kwa ajili ya kupindua habari ovu, linakuja likiwa lina nguvu, lenyewe ni upanga, linaweza likagawanya nafsi na roho. Ni neno lenye uwezo wa kubadili hisia za mtu, ni neno lenye uwezo wa kubadili uelekeo wa mtu, ni neno lenye uwezo wa kubadili kila kitu kinachoendelea kwenye maisha ya mtu, na mtu huyu akawa si yule tena ambaye jamii ilikuwa ikimtazamia kwamba ameshindwa, amejaa mitamaa, yuko vile, yuko vile. Neno la Mungu linambadili kumpeleka kwa kiumbe valuable, kiumbe wa thamani zaidi. Sasa neno la Mungu, taarifa za kiungu, mazingira ya ibada, mazingira ya ibada sahihi ndio kiboko ya tamaa ya zinaa. Ukisoma hii sura hii inahusiana sana uwe ni mtu ambaye aidha umeokoka au baada ya kusoma kitabu hiki utaanza kuokoka. Sura ya 5, ni kwa nini zinaa imekita mizizi kwenye yanaitwa makanisa ya siku hizi au makanisa ya kisasa? Kwa nini baadhi ya watu ni walokole, anasema ameokoka, ila bado zinaa ni tatizo kubwa hata kwake mwenyewe kanisani, na kuwa anatumwa na kwa yule kazini na yule. Kwa nini? Yako maelezo mengi yanahusiana na uvaaji, mahubiri na unabii wanaotabiri na vitu vingine kadha wa kadha ambavyo vimejaa sasa makanisani. Sura 6, zinaa ndiyo dhambi inayoweza kuharibu maisha ya mtu milele, hasa ukifanya baada ya kuokoka, lakini hata ukifanya kabla ya kuokoka itachafua sana maisha yako kwa ujumla. Na ukijua kuokoka na ukija kuokoka itakuwa vigumu sana kutakasika ufahamu wako sawa na kiwango cha kuharibika kwako. Yani dhambi ya zinaa ni dhambi ambayo unatakiwa ujitenge nayo kwa mbio za aina yoyote. Biblia imezitaja dhambi kwa namna mbalimbali, lakini dhambi pekee iliyoandikwa ikimbieni, Yusufu aliikimbia, ni zinaa. Imeandikwa ikimbieni zinaa, ikimbieni zinaa. Yusufu alikimbia zinaa. Hakuna dhambi nyingine yoyote kwenye Biblia imeandikwa ikimbieni. Kwa hiyo ni dhambi ambayo lazima uwe na tahadhari kubwa kujua ni dhambi inaweza ikaharibu future yako milele, ikaharibu milele. Mtu anaokoka, katika kuokoka bado anakumbuka mahaba ya mpenzi wake, asema hamna, hamna, mimi vya kuokoka hapana, ngoja nirudi tu kuendelea kuzini. Ndiko anasema yeye azinie na kahaba anafanywa kuwa mwili mmoja naye. Na kuhakikishia hili andiko haina maana ukiokoka tu, hata usipookoka Mtu uliyezini naye kutoka kwenye kichwa chako itakuwa kazi ngumu sana, kazi ngumu sana. Ndio maana unaweza kukuta mtu anaenda miaka na miaka, lakini bado akikutana na mtu aliyezini naye, au wakati mwingine tu akutana na ujumbe fulani na message, sio na sauti, kwa sababu mpaka mnaingia kwenye process za kuzini, mara nyingi mnakuwa mmeshapita kwenye stages, kwenye hatua mbalimbali ambazo katika zile hatua huyu binti huyu kijana anakuwa anajua neno lililokuwa likikumaliza nguvu, likikulainisha. Na nataka nikujulishe, level yoyote ya kuokoka utakayookoka, mwili ulikuwa ukiitumikia dhambi. Sasa kuokoka ni mwili unasulubishwa, lakini mwili wenyewe sio unaokoka, ni roho inapata uhai, inaanza kuendesha mwili, lakini mwili wenyewe unakuwa hai vile vile. Ndio maana okoka level yoyote utakayookoka, ukasema mimi leo naamua kuzini, utazini, utazini na utashangaa sana, kwa nini Mungu asingenizuia? Hakuzuii. Why? Kwa sababu mwili wewe unabakia kuwa ni mwili vile vile. Kinachookoka, roho inaokoka inaanza kucontrol mwili. Roho inaokoka inaanza kuuendesha mwili, wapi uende, nini ufanye, kwa faida na kwa manufaa gani. Kwa hiyo nikujulishe hilo, lakini nitafafanua kwa undani zaidi nikifika kwenye mada hii. Sura ya 7. Mtu aliyeokoka kabisa akifanya dhambi ya zinaa ni makusudi, na kwa sababu hiyo si rahisi kutubu. Kwa mtu aliyeokoka, kuzini, kufanya dhambi ya zinaa sio kuanguka, ni makusudi. Narudia tena, ukiokoka kabisa, umejazwa Roho Mtakatifu, umefahamu kipawa cha Mungu, uzuri wa Mungu, kuzini ni makusudi, ni makusudi, kwa sababu kuna ukuta mrefu. Ukiokoka kabisa, kuzini ni makusudi, kwa sababu kunakuwa kuna ukuta mrefu sana katikati yako wewe na zinaa. Unaambiwa mtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Yaani kuna maelezo mengi ambayo kazi yake anakuwa ni kukujulisha usifanye hiki, usifanye kile, usikaribiane na yule, usikae pale. Kwa mpaka unafika level ya kuzini, unachujua nguo, unazini. Ni wewe, yani umeshakuwa chronic, ila ni kwa makusudi yako, kwa sababu unakuwa unajiona na unajielewa kile unachokifanya. Sura ya 8, kusudi la Mungu kumuumba mwanamke sio kuwa chombo cha zinaa, bali kuwa msaidizi wa kufanikisha kila kazi njema aliyopewa mwanaume aifanye akiwa duniani. Kusudi la Mungu kumuumba mwanamke sio kuwa chombo cha zinaa, bali kuwa msaidizi wa kila kazi njema, kila jambo zuri ambalo mwanaume anatakiwa kulifanikisha duniani, mwanamke anatakiwa awe karibu naye hapa, akiwa analifanikisha na yeye, akiwa ni miongoni mwa mikono ya karibu sana ya support, akiwa ni kiumbe wa karibu sana kwa huyu mwanaume kufanikisha, kusupport na kufanya mambo mbalimbali. Sio kwa sababu atakuwa anazini. Unielewe, ndoa ni zaidi sana ya zinaa. Makusudi ya ndoa yanapita mara 10 ya zinaa, na watu wanandoa wanaweza kuwa wanandoa, ndoa yenye nguvu, ndoa yenye baraka, ndoa yenye neema, hata kama hawatakutana kimwili. Ndoa sio kulala kitandani, ndoa sio kuzini, sio kuunganisha maumbile yenu. Ndoa ni kitu cha kimungu chenye nia, chenye makusudio, chenye malengo yanayopita nyie kulala. Yaani hata kama wanandoa mmoja atakuwa yuko Marekani, mmoja yuko Tanzania, lakini kuna kusudi mko nalo, kuna lengo mko nalo, kuna uelekeo mko nao, kuna jambo mnashughulika nalo duniani. Hiyo ndo thawabu ya ndoa. Sura ya 9 nadhani ilishia, ilikuwa sura ya 8 hiyo, sura ya 9. Kusudi la Mungu kuweka ndoa sio zinaa, sio zinaa, au kama unielewi, kusudi la Mungu kuweka ndoa sio tendo la ndoa. Kusudi la Mungu kuweka ndoa sio tendo la ndoa, bali ni kusaidiana kufanikisha mambo mema mengi Katika ufalme wa Mungu kuliko wale ambao hawajaoa au kuolewa. Wengi ambao wametumia ujuzi na mada hii kwa usahihi, yani wao kuoana kuolewa kwao si swala la ukaribu tu ambao una bezi kwenye zinaa, ila wao wanaangalia wasukumane kwenye ibada, wasukumane kwenye mambo ya ufalme wa Mungu. Sipoomba anamwambia kwa nini hujaomba, sipofanya hiki kwa nini hujafanya hiki, wanavutana, kwa nini hujafunga, kwa nini hujasikiliza mahubiri, kwa nini leo ukuwepo ibadani, kwa nini unalala muda wa maombi, kwa nini unalala muda wa mkesha? Ni watu ambao wanasukumana, twende kuhubiri, twende kule, twende kushuhudia, twende tuguse, tumfanyie kile yule, tufanye wema pale. Wakiwa watu wa aina hiyo, ndoa inaweza kuwa ina maana, inaweza kuwa ina tija kwenye jamii. Jamii inaweza ikashuhudia maana, umuhimu, inaweza ikashuhudia faraja fulani kutoka kwenye hiyo ndoa. Kwa nini? Kwa sababu wao hawashughuliki na zinaa, hawashughuliki na kulala kitandani, staili staili, kifo cha mende, sijui dogi staili nini. Wanashughulika na wema waliotakiwa kufanya, jambo fulani waliotakiwa kuwa wanashughulika nalo, watu kugusa mioyo ya watu, kubariki mioyo ya watu, ndio makusudi ya kibiblia ya kuweka ndoa. Mfano zaidi huko kwenye sura hiyo, sura ya 10, ndoa sio zinaa, kuoa au kuolewa sio dawa au suluhisho la tamaa ya zinaa, bali unaweza hata kuongeza hiyo tamaa ya zinaa. Nataka nikujulishe kwamba ndoa inapita zinaa, inapita watu kulala moja. Mwalimu wetu mmoja alikuwa anatumia lugha kuunganisha vikojoleo. Kuna wakati unaweza ukaona lugha hizi ni kama vile za dharau. Mimi sikatai, nimezaliwa kwenye ndoa, babangu na mamangu walifunga ndoa, na tungesema kwamba hakuna kila mtu alitokea kwenye tendo la ndoa, si shida, ila dunia imefika wapi? Tunatakiwa okay, kuna changamoto ambazo zilijitokeza kwenye mitambo yangu. Niendelee na sura ya 11. Je, kuna umuhimu wowote kwa mtu aliyeokoka kuoa au kuolewa? Kuoa au kuolewa ni muhimu kiwango gani? Vina faida kiwango gani? Vina tija kiwango gani? Vina manufaa kiwango gani? Sura ya 12. Vigezo gani vizingatiwe ili kujua binti sahihi wa kumwoa au kijana sahihi wa kuolewa naye? Vigezo gani vizingatiwe? Sura ya 13. Kwa nini mtu aliyeokoka kweli kweli anakuwa na kigugumizi kikubwa kuingia kwenye maisha ya ndoa? Yaani anaogopa sana maisha ya ndoa kiasi cha binti kukonda sana mwili baada tu ya kuchumbiwa. Kwa nini? Sura ya 14. Kusudi la milele la Mungu kumuumba mwanadamu, kumweka duniani na hatimaye kumwokoa kwa damu ya Yesu ni zaidi sana ya kuoa, kuolewa au kupata vitu vya maisha haya viharibikavyo ndani ya muda mfupi tu, bali ni wewe kuwa mwokozi au mkombozi. Sura ya 15. Mwanadamu aliumbwa amekamilika hata asipooa au kuolewa, hajapungukiwa chochote, yani yuko kamili na anaweza kuwa na maisha ambayo yanaweza akawa na mshindo kuliko mwanadamu mwingine yoyote. Sura ya 16, dhambi ya kujizini na jinsi ya kuiacha au kuishinda. Yawezaje kuacha kujizini au kupiga punyeto? Na mwisho ni kusudi. Sura ya 17, kusudi, maana na falsafa ya mwandishi wa kitabu. Na mwishoni kuna vitabu rejea. Leo nitaishia hapo kwa sababu nimeongea kwa urefu kidogo, ila mimi ni maombi yangu, yeyote unayesikiliza ufafanuzi wa kitabu hiki, mwisho wa yote ukapate matokeo ambayo yatakuwa yakikaribiana sana tabu yako ya kusikiliza ufafanuzi wa kitabu hiki. Ni dua yangu, ni maombi yangu, Mungu akupe neema sana, kiwako uwezo wote ndani ya damu ya Yesu, akujulishe unavyoweza ukafanya kazi kwenye mwili na kwenye maisha yako. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Bwana baraka neema, niomba nikushukuru. Amen.